Leo tumefurahi sana kuona ndoto ile ya kwetu imetimia kwamba unavunjwa na unajengwa tena. Kwa hiyo waumini wote tuna furaha isiyokuwa na kifani. Kumbukumbu tulivyoanza hapa, msikiti ulikuwa kweli ni mdogo, lakini watu wakawa wanatoka sehemu mbalimbali, ukawa ni mkubwa kulingana na watu walivyo, mpaka ikaongezwa mahema huku watu waswali, mpaka leo watu waswali mpaka kwenye mahema huko. Lakini tukawa na itidadi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala jalie siku moja ili msikiti uweze kupanuliwa, na leo alhamdulillah tumepata habari njema kwamba msikiti unapanuliwa.
Kubwa zaidi, mimi nimefurahi kama shekhe alivyohutubu leo. Hutuba ya msikiti wetu huu wa Ijumaa kwa hutuba ya leo ni ya mwisho kwa msikiti huu, na vile vile hutuba ya kwanza shekhe alivyohutubu msikiti huu wakati unafunguliwa, mimi kama mwanafunzi wake nilikuwepo, na leo kaifunga hutuba kwa msikiti huu, na insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke hai kwa kuwa msikiti unavunjwa na utajengwa. Nimefurahi sana kusikia msikiti utavunjwa kwa sababu msikiti ni mkubwa.
Msikiti huu kihakika ulikuwa ni msikiti mzuri, ulijengwa mzuri sana, ukiangalia finishing yake na nini, gharama kubwa imetumika, lakini kulingana na mazingira msikiti ulikuwa ni mdogo, na alhamdulillah tuliomba dua muda mrefu kwamba upatikane msikiti mkubwa, na sasa hatima imefika ya kuweza kuweka msikiti mzuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe kwenye huu msikiti tuushuhudie kama tulivyoshuhudia huu inshallah. Kumbukumbu yangu bwana ni swala ya tarawih. Swala ya tarawih katika msikiti huu mashallah, ilikuwa watu wanamiminika kutoka maeneo mbalimbali. Mpaka hizi safu tulikuwa tunalazimika sasa kuziminya angalau tuweze kuenea, kisa IC unasali raha mstarehe. Na inshallah naamini utakaokuja raha itakuwa ni zaidi, unasali kwa tumanina na ushui utakuwa unapatikana vizuri sana. Sheikh Kishki imamu wetu ametuongoza vizuri mwanzo mpaka mwisho, na leo wakati anatoa taarifa ilikuwa inaonyesha anatoa kwa hisia kubwa, na inshallah kama alivyosema Mwenyezi Mungu atujalie tuushuhudie huo utakao kuwepo na aendelee kuwa imamu wetu inshallah. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na atuhifadhi zote na waumini wote ambao tulikuwa tunaatendi kwenye msikiti huu alhamdulillah.
Taarifa ni mzuri za kufurahisha kwa sababu msikiti huu kwa kweli kutokana na ukubwa wa jina la shekhe na umaarufu wake hauendani naye, ni mdogo. Kifupi msikiti ni mdogo kiasi ambacho unakuwa ni usumbufu ya watu, wanajaa sana ndani, wanakaa nje, siku za mvua wanakuwa ni tabu. Kwa hiyo kuvunjwa kwa msikiti huu na kujengwa mwingine inakuwa ni jambo la furaha sana kwetu. Kumbukumbu yangu ni mzuri tu kwa sababu ushirikiano hapa tunavyoshirikiana na shekhe wetu, kiongozi wetu ni mzuri, pamoja na imamu wengine, maimamu wenzangu, pamoja na wahudumu pia tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote tokea nimekaa hapa mpaka leo. Waumini watarajie na wategemee kwamba watapata mazingira mazuri zaidi, lakini pia na kupata vitu vizuri zaidi kuliko ambavyo walikuwa wanapata.
Kwanza ni tangazo ambalo linafurahisha. Nafurahisha kwa sababu muda mrefu tunahitaji kwamba msikiti ujengwe uwe mkubwa. Shekhe mwenyewe ni mkubwa na tunataka msikiti uwe mkubwa. Kwa hivyo ni swala linalofurahisha. Kumbukumbu yangu ni miaka nadhani toka 2005, nimetoka muda huo mimi ni muumini wa msikiti huu, anaswali hapa, na leo nimefurahi kusikia kwamba tunajenga, una msikiti unajengwa utakuwa mkubwa. Alhamdulillah, nafurahi sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekaa hapa kwa muda mrefu na tumefaidika sana, tumefaidika sana sana sana. Sheikh katoa hotuba mzuri na mambo mengi ya dini tulikuwa tunayapata, tulikuwa tunapata umma wa watu na tufaidika mambo mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Biashara alhamdulillah ilikuwa inaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni neema sana kwetu. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu awajalie wote ambao wamefanya juhudi za kuleta msikiti mkubwa, na Sheikh pia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kutokana na juhudi ambazo zinaendelea. Alhamdulillah. Nakumbuka mambo mengi sana ambayo yanatokea katika msikiti, mashindano ya Qur'ani yanafanyika hapa alhamdulillah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.